Operesheni zetu pia zimekwenda kwenye udhibiti usalama barabarani tunapoelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka, na katika udhibiti huo tumefanikiwa kuwakamata madereva 34. Hawa wamekamatwa na kufungiwa leseni zao kutokana na makosa hatarishi kwa usalama barabarani kutokana na doria inayoendelea. Sheria ya makosa ya usalama barabarani inaturuhusu kufungia leseni au kuwapa tahadhari madereva kwenda kufanya shule tena tunapoona wanakengeuka. Kwa hiyo jumla ya madereva 34 wamefungiwa leseni zao na wengine wametakiwa kwenda shuleni kwa ajili ya kupata mafunzo upya. Madereva 6 wamefungiwa leseni kutokana na kuendesha gari wakiwa katika hali ya ulevi, na hawa ni George Charles Fiovile, Yusuf Mohamed Shamte, Buse Julius Buse, Ruben Eliudi Nswira, Musa Rashidi Lemi na Juma Abbas Hundi. Hao walikamatwa wakiwa walevi, wanaendesha magari wakiwa katika hali ya ulevi. Lakini tumekamata madereva 10 ambao waliendesha katika mwendo hatarishi na mwendo kasi. Hawa ni Shukuru Peter Mohamedi, Athmani Mohamedi Ali, Moses Evarist Mbeyela, Ali Adam Mfumbi, Josephat Matias Msengi, Ali Adam Mfumbi, Evaristo Godlive Goliama, Sadiki Juma Athmani, Marwa Masanja Mwita na Abdulaziz Jonas Mnyagwa. Lakini wako madereva 18 ambao wameelekezwa kwenda shuleni kujikumbusha mambo kadhaa wa kadha kuhusiana na fani hiyo, na wenyewe orodha yao yako hapo wakiongozwa na Nazareno Daniel Sarwat. Kwa hiyo jumla yao wenyewe wako 18. Naomba tu nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, na linawataka madereva wote kuzingatia sheria za usalama barabarani pamoja na kuhakikisha wanafanyia kazi yale yote ambayo wanafundishwa katika shule za udereva wanazozisoma, ili tupunguze au tuondoshe kabisa matukio ya ajali ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara.